Mambo vipi, Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi, na tunaelekea Galilaya. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikukumbushe kila mara nikiwa hapa, huwa nakukumbusha kwamba uko ndani ya Ligi ya Washindi na lazima ufike Galilaya, mahali pako pa ushuhuda. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupatia ushuhuda pole pole tu. Kwa hivyo jua ya kwamba kuna ushuhuda ambao uko njiani unakuja kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na Mungu akikupatia ushuhuda, na wewe share na watu wengine, tia mtu nguvu, mwambie kwamba haya ndio mambo ambayo Mungu amenitendea. Na nataka tukumbushane kitu ya kwamba ni vyema kuwa mwaminifu, just being faithful kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Wengi wetu watu tunadhania kwamba mpaka upate mambo makubwa, upate mshahara mkubwa, upate kazi kubwa, upate familia kubwa, eti pale ndio utaanza kuwa mwaminifu. Sikiliza nikwambie, Luka kifungu cha 16 mstari wa 10, Biblia inatukumbusha kwamba uwe mwaminifu kwa kile kidogo ambacho uko nacho. Kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa hicho kidogo, naye Mungu atakuwa mwaminifu kwa kukubariki na vitu vikubwa. Lakini ikiwa hautakuwa mwaminifu kwa kile ambacho uko nacho, japo ni kidogo, sasa basi utaaminika vipi kwa kitu ambacho ni kikubwa? Ikiwa hauwezi ukaaminika kwa mshahara wa shilingi 20,000, Mungu atakuamini vipi wakati ambapo atakupatia mshahara wa shilingi 200,000? Lazima uanze kuwa mwaminifu. Kile kidogo ambacho uko nacho umekuwa mwaminifu, unakitumia vizuri. Yaani unaweza ukaaminika. Bosi wako akikupatia kazi kidogo, unaweza ukaaminika. Kwa sababu usipoaminika katika udogo wako, wewe una expect vipi wakati ambapo utapandishwa cheo, wakati ambapo familia yako itakuwa kubwa, wakati ambapo biashara yako itakuwa kubwa, uta expect vipi ati pale ndipo ambapo nitaanza kuwa mwaminifu mambo yangu yakiwa mazuri? Hapana, Mungu ana test uaminifu wako kwa kidogo ambacho amekupatia. Ukipita huo mtihani, basi utaingia katika utukufu mwingine. Na wengi wetu, pole kwa kusema ya kwamba hatujapita huo mtihani, hatujakuwa waaminifu kwa vidogo ambavyo Mungu ametupatia. Tumeviangalia, tukavidharau, tukaona hapa ni wapi ambapo sasa mimi niko. Wengine wetu Mungu amekupatia kitu kadogo tu, lakini umecomplain, umecomplain, umekosa kutumia kidogo, umekosa kutumia vizuri. Labda mdosi wako amekupatia tu kazi, lakini unaona maybe ni kidogo kidogo tu, umenuna, umekasirika. Sasa hayo yote ni kuonesha ya kwamba haujakuwa mwaminifu. Lakini ukipita mtihani wa kuwa mwaminifu kwa hicho kidogo, hebu nikuambie, makubwa yatakapokuja, Mungu atakuwa mwaminifu kwako na atakuaminia na kile kidogo ama kile kikubwa ambacho anataka kukupatia. Mimi nataka nikuulize swali. How faithful are you with the little that God has given you? Umekuwa mwaminifu vipi na kile kidogo ambacho Mungu amekupatia? Think about that. Wewe waza hilo na uone kama uko tayari kwa kupita mtihani. Maana ndani ya Ligi ya Washindi lazima tupite mtihani. Lazima. Ya? Na ndio hivyo hivyo. Tukutane Galilaya.